Mwambie jirani yako, kwa nini tumeokolewa?
Kwa nini tumeokolewa?
Na jana tulizungumza jambo moja ambalo ndo tunaendelea nalo. Tumeokolewa ili tutolewe jumla chini ya utawala wa nini? Wa dhambi. Tumeokolewa ili tutolewe jumla chini ya utawala wa dhambi. Jana ile andiko sikulisoma, ila nitakusomea sasa. Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 32 hadi 38. Yohana 8 mstari wa 32 hadi 38. Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 32 hadi 38. Yesu alikuwa anazungumza na Wayahudi, wakawa anasema, Yesu akawaambia, nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itafanyaje? Itawaweka huru. Wakasema, tangia hapo sisi hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu yeyote, sisi ni wana wa Ibrahim, tuko vizuri. Yesu akaendelea akasema, hapana. Akasema, ninyi mngekuwa wazao wa Ibrahim mngefanya yale yote ambayo Mungu anawaagiza, mngekuwa wepesi kutenda kile ambacho Mungu anasema katika neno lake. Akasema, lakini ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi hufanya dhambi tangu mwanzo. Naelewa? Akaendelea akasema, kwa maana atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ule mstari wa 36, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Mtumwa wa dhambi.
Ni neno kuwa mtumwa wa dhambi ndio linalozalisha hiki kichwa kwamba tumeokoka ili tutolewe jumla chini ya utawala wa dhambi. Ukiwa mtumwa wa mtu unakuwa chini ya utawala wa huyo mtu. Kwa mfano, Watanzania walipokuwa wanatumikishwa na Waarabu, enzi zile biashara ya utumwa ikiwepo, walikuwa wakikamatwa wale watu wanafungwa minyororo mikubwa shingoni, anafungwa na mwenzake kulia hapa, mwingine nakuta iko misafara mitatu anakwenda mpaka yeye atakapoona labda mmezidiwa ndio anamfungua au anamwambia yatupumzike kidogo. Maana yake yule aliyekufunga, aliyekushikilia wewe kama mtumwa, ana sauti ya mwisho juu yako. Huna uhuru wa kufanya kile ambacho moyoni unajisikia au akili yako inataka kufanya. Kadhalika ndivyo alivyo mtu ambaye anakuwa amekamatwa na dhambi fulani. Dhambi fulani inaweza ikamfanya mtu kuwa mtumwa. Dhambi fulani, labda uzinzi, uongo, masengenyo, kukosa uaminifu katika mambo ya Mungu. Dhambi ni nyingi, ni nyingi sana, hatuwezi kuzitaja. Kuna dhambi nyingine ni za moyoni na kuna dhambi za nje, na ziko dhambi ambazo zinaonekana kwa macho ambazo hata wapagani wanaziona. Ukifanya uri huko wanasema hadi wewe mlokole, wewe kabisa mchungaji, wewe si mtumishi wewe. Hizo hizo zinaonekana, lakini kuna dhambi zisizoonekana kwa macho, kwa sababu mwanadamu ana aina tatu za maisha. Sema aina tatu za maisha.
Aina tatu za maisha.
Aina ya kwanza ya maisha yanaitwa maisha mbele za watu. Maisha mbele za watu au kwa kizungu tunaita public life. Haya ni maisha ambayo ni kama hapa ambavyo mimi umeniona nimeshika mic. Ila tangu asubuhi hadi nakuja kushika mic hujui nilikuwa nafanya nini. Kwa hiyo unaniona hapa, ukiniona hapa unaweza kusema yule kijana ni mtumishi wa Mungu kweli kweli. Kumbe mimi najua nilichokuwa nafanya ambacho hujui. Kwa hiyo maisha ya mbele za watu, haya ni maisha ambayo watu wanajitahidi kuyapamba na kuigiza. Mtu anaweza akaja ibadani akagaragara, akarara, lakini siku nzima hajapiga magoti kumshukuru Mungu. Ila kanisani kajitahidi robo saa, analia kabisa, ananena kwa lugha. Umeelewa? Lakini hicho hajakifanya nyumbani masaa 11, masaa 10 yaliyopita kabla. Kwa hiyo maana yake ibada ya kweli haipo, ila ibada ya kufanya mbele za watu anaiweza. Ibada huwa sio tukio la dakika 10, 15. Ibada ni maisha. Umenisikia vizuri? Ibada ni maisha, ni kitu ambacho unafanya kila ukipita muda fulani ukajikuta bado uko hai, unasema Baba, ninakushukuru kwa kunipa nafasi. Nakushukuru kwa ajili ya pumzi yako ambayo inaendelea kufanya kazi ndani yangu. Ninajua una jambo na mimi. Bwana, najikabidhi tena kwako, nitumie, nilinde, nihifadhi mbali na dhambi, nihifadhi mbali na dunia. Hiyo ndio roho ya ibada sasa. Ukija huku unaendelea na mwendelezo sasa, tena huku unawezeshwa na kinanda na tungo nzuri. Kwa hiyo kidogo inanoga kuliko ukiwa peke yako, maana unakuta saa nyingine una sauti ya 8, ila ukiwa na huku watu wanakusaidia saidia. Umeelewa? Sasa hii ya huku sio rasmi, hii ni nyongeza, hii Mungu haimtishi. Inayomtisha ni ile ambayo unaweza ukafanya wakati ukiwa nyumbani peke yako, unapika huku na mabudu kutoka ndani. Unakula lakini ndani kuna bubujiko linaendelea. Hilo ndio ibada sasa. Na hicho ndio kilichokauka kanisani. Tuna watu wa matamasha, watu wa matukio. Tutakuwa na tamasha kubwa la kusifu na kuabudu. Tutaleta waimbaji kutoka Dar es Salaam 30. Itakuwa ni wiki ya ajabu sana. Kwa hiyo watu wanakuja kuangalia waimbaji. Kwa hiyo sasa hakuna kitu hapo.
Lakini ibada inapaswa kuwa maisha, kwa sababu ukweli ni huu, kila kitu unachofanya mbele za Mungu ni ibada au ni kumnyima ibada. Yaani kila kitu unachofanya mbele za Mungu, aidha ulichokifanya kama ni sahihi kimempa Mungu ibada, kama sio sahihi umemnyima Mungu ibada. Kila kitu. Ukisema uongo umemnyima Mungu ibada, ukisimamia kweli umempa Mungu ibada, kwa sababu Mungu ni kweli na uongo wote hauko ndani yake. Ukikaa upande wa nuru umefanya ibada, kwa sababu Mungu ni nuru, wala giza lolote hakuna ndani yake. Kila ukikaa ndani ya neno la Mungu umeliheshimu neno la Mungu, umetenda kama neno, umefanya ibada, kwa sababu maana yake umelitii neno la Mungu.
Mm.
Sio, umenielewa? Kwa ibada ina maana pana zaidi ya kusifu, kuabudu, nyimbo za haraka wala nyimbo za taratibu.
Amina. Mm.
Ndio Yesu akasema watu wananiabudu kwa midomo yao tu, lakini mioyo ina vitu vingine. Ile Mathayo 15 mstari wa 8. Kwa hiyo mtu anaweza akasema mdomoni twakuabudu maana ndiwe Bwana, wala hajatafakari hata huyo anachomaanisha kwamba anayeambiwa ni yule ambaye anashikilia uhai wake, anashikilia pumzi yake, anashikilia uzima wake.
Oh. Mm. Amina. Mm.
Lakini kwa ile ibada za kawaida za kuja hapa, kati ya makanisa ambayo yanampa Mungu muda wa kumwabudu, nyinyi mnafanya vizuri. Makanisa mengi yamepoteza hata hii ya muda mchache basi ya nusu saa ngapi ka ibada, yani imekuwa changamoto. Lakini hapa mnafanya vizuri. Ila tuache tu kutegemea kanisani. Unapaswa kumwabudu Mungu ukiwa mzima, ukiwa mgonjwa, ukiwa kitandani, ukiwa Daudi anasema mara 7 kwa siku nitakusifu.
Yo.
Mara ngapi? Wewe mara ngapi unafanya? Wewe za kwako sifa binafsi, achana za kanisani. Sifa binafsi unafanya ngapi kwa siku? Daudi anasema mara 7 kwa siku. Na ndio maana Mungu akasema ni mtu aliyeupendeza moyo wake. Ni mtu ambaye anasema nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu. Kila wakati sifa, sio kila wakati nina malalamiko, sio kila wakati nina manunguniko, sio kila wakati nalalamikia serikali. Kila wakati sifa zake zi kinywani mwangu. Hatujafika hapo, hatujaanza kuabudu. Hujawahi kusikia Mungu anasema kwenye kitabu cha Amosi sura ya 5 ya kwamba niondoleeni kelele zenu na kelele za vinanda vyenu na kelele za mziki wenu. Mungu hababaishwi na mziki kwa sababu kwanza kwake upo kila siku, kila muda. Mziki ulikuwepo mpaka alikuwa anatengeneza malaika ambao wana kila kitu. Kama shetani alikuwa na mziki wote. Kwa hiyo Mungu ana shida ya mpiga kinanda. Mungu anaweza akapata sifa na ibada muda wote popote. Akikupa nafasi ya kumwabudu, maana yake maisha yako yote ni ibada. Sasa nikasema kuna aina tatu za maisha kama ulivyonisikia. Ya kwanza ni maisha ya mbele za watu ambayo watu wanaigiza. Ndio ile Yesu alisema watu wako kama makaburi, kwa nje yamepakwa chokaa, yanapendeza, yanavutia. Huyu ni mzee wetu wa kanisa, huyu ni mwenyekiti wetu wa vijana, huyu ni mama mwangalizi, lakini ndani ana chuki, ana kinyongo, kuna mtu amemshikilia. Mungu anasema hili ni kaburi, kwa sababu kaburi lina tabia ya kuigiza nje kwamba mambo ni safi, lakini ndani kuna funza, ndani kuna mifupa, hakuna uhai, kuna mauti. Na nielewa ninachosema?
Mm.
Mungu alimfokea Kaini kwa sababu hadi anakuja kukunjamana sura nje, alikuwa amekunjamana moyo kwanza. Kinachomtisha Mungu ni hali ya ndani ya mtu. Kama ni safi, Mungu anasikia raha sana.
Mm.
Kama ndani umeharibika, Mungu anaumia. Anasema huyu mbona ni msanii sana, mbona hafanani na ukweli? Haya, aina ya pili ya maisha inaitwa maisha binafsi. Nimesema ya kwanza inaitwa maisha ya mbele za watu au public life. Ya pili inaitwa maisha binafsi. Maisha binafsi ni yale ambayo kidogo watu wachache ambao wanakaa na wewe muda mwingi mwingi wanajua. Mfano mkeo, mmeo, watoto, wafanyakazi wenzako unaokaa nao masaa 8, wafanyabiashara wenzako unaofanya nao kijiweni pale, wale ambao wanatumia muda kidogo. Huku tunaweza kusema huyu yani huwa yeye, yani hata yani haongeagi. Umjui. Anaongea huyo. Wewe unafikiri anaongea sana tu. Au ni wanaokujua sasa. Wale ambao wanakuona wewe dada huwa yani hata kuongea mbele za watu anashinda. Lakini ukiwa pembeni watu wanakujua unaongea.
Mm.
Mbele za watu unaonekana haina shida, lakini ukiwa huku unaanza kulalamika, kimenikwaza. Sasa nikaangalia, nilipomwangalia mchungaji nikasema basi tu tafanyaje? Tusianzishe vita tu kanisani. Kwa hiyo wale wa karibu walijua kabisa kumbe ulikasirika, kumbe au kuridhika, ila huku kanisani inaonekana kama yameisha. Umeona sasa, haya ni maisha binafsi. Wale wa karibu wanajua kabisa huyu hajamaanisha alichosema kule mbele za watu. Maisha binafsi haya kidogo baadhi ya watu wanaweza kutolea ushuhuda. Kwa mfano kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4, Wafalme wa Pili sura ya 4 Mstari wa kwanza hadi wa tatu, mwanamke mmoja alifiwa na mume wake akaacha madeni. Ila ushuhuda aliyoutoa mbele ya Elisha alisema, unajua mume wangu amefariki, lakini unajua kwamba mume wangu alikuwa mcha Mungu. Mume wangu alikuwa mcha Mungu. Yaani ukiona mke wako anakuwekea garantii, wewe unakwenda mbinguni. Ukiona mume wako anasema kweli mke wangu ameokoka, ujue unakwenda mbinguni. Ila mume wako akiwa mpinzani wako anakuambia ukuokoka gani? Wewe wakiita urokole na utatoka. Eti umeokoka. Kama umeokoka na shetani ameshaokoka. Ukiona hivyo wewe uendi mbinguni, acha kupoteza muda. Hao ndio mashahidi waliotuzunguka. Kwa mujibu wa Ibrania 12 mstari wa pili, wingu kubwa la mashahidi namna hii. Kwa hiyo kuna hao watu wanakuona, wafanyakazi wenzako ofisini wanakuambia eti mlokole gani mnanuna nuna na kuzirazira. Tayari hao ndio wanakujua, yaani huo ndio ukweli hujaokoka. Hao ndio ambao Mungu anawatumia kurudisha kwenye mstari. Ukifanya kosa wamesha kufikia. Wenyewe wakifanya kosa ni sawa tu kwa sababu hawana Yesu. Usio kasema mbona wewe ulifanya hivyo na tusikwambia kitu. Yesu yuko wa mbinguni. Wewe ni wa mbinguni kwa mujibu wa maneno yako mwenyewe. Kwa hiyo mbingu zinakufuatilia, zinatuma hadi watu ambao hukuwatarajia. Mungu anazungumza hata kwa kinywa cha punda, akiona umsikii Roho Mtakatifu, anainua punda, anainua mawe yazungumze. Unanielewa eh? Kwa hiyo haya ni maisha binafsi, lakini maisha ya tatu ambayo ndio ya muhimu yatakayomhukumu mtu siku ya mwisho yanaitwa maisha ya sirini, secret life. Maisha ya wapi? Unapokuwa umejifungia mlango peke yako chumbani, unapokuwa unatumia simu wakati mkeo au mume wako hayupo, unapokuwa unaongea na watu, umesafiri umekwenda mkoa mwingine, umefikia guest ambayo hakuna anayekujua, umefikia mkoa ambao hakuna anayekufahamu, hapo ndo hayo ndio yanaitwa maisha ya sirini. Sema maisha ya sirini. Maanake una uwezo wa kufanya kitu mwanadamu asijue, lakini Mungu anajua. Una uwezo wa kufanya kitu asione yeyote, lakini Mungu aonaye sirini anaona. Sasa hapo, hayo ndio maisha ambayo Yusufu alipambana nayo kwenye Mwanzo sura 39 mstari wa 7 hadi wa 10. Biblia inasema ikawa baada ya hayo mke wa bwana wake akawa akimtaka, akawa akisema naye mara kwa mara akisema lala nami, akawa akimsumbua, hakuna atakayejua, mume wangu yuko bize kule jeshini, wafanyakazi wote nimewapa kazi ili watoke, tumebaki peke yetu, wakija lazima wagonge geti kwanza, tutawasikia. Aha. Kwa hiyo mazingira yanaonekana kabisa ni mazuri, hakuna atakayejua. Yusufu alijibu kibabe kwa sababu anajua maisha ya sirini ndio yanayoamua mtu atainuliwa au atabaki alipo. Maisha ukiona hujainuliwa, ingawa unaomba sana, maisha yako ya sirini yana shida. Watu wote waliofaulu maisha ya sirini hawahitaji matangazo, Mungu anawainua mwenyewe. Yusufu akasema nitendeje uovu mkubwa nimkose, sio nipate ukimwi. Sio nitendeje uovu mkubwa nipate ukimwi. Siku hizi mwenye ukimwi na asiye hawezi kumjua, wote wanatumia ARV, wote wamenenepa. Yaani Yusufu hayo alikuwa ya wazi, mambo ya kupata ukimwi ni madogo. Sijui nitafumaniwa, sijui nitazaa kabla ya muda, nikizini nitapata mtoto, nitaaibika, ataleta aibu kwenye familia. Haya yalikuwa ni mengineyo. Cha kwanza ilikuwa ni Mungu anayeweza kuinua watu, Mungu anayeangalia sirini ili akujaze. Ataona nini sirini? Mwambie jirani yako, sirini Mungu anaona nini ambacho mchungaji wako hajui, ambacho washirika wenzio hawajui, ambacho mmeo na mkeo hawajui. Wanaweza ukawa kusumbua tu hapa, unaimba imba tu hapa, chunguza unichunguze, alafu simu zako zimejaa picha za uchi. Chunguza nini sasa? Si umeshajichunguza mwenyewe bila hata kuchunguzwa na Mungu. Nataka kupiga na radi ndio ujue alikuwa anakujua. Vitu vingine unabadilika tu mwenyewe. Neno la Mungu linapokuja namna hiyo unasema Bwana umeniona. Ninabadilika kutoka leo. Mimi wa sirini nitakuwa yule yule wa mbele za watu. Viwango vyangu mbele za watu vitakuwa hivyo hivyo mbele za Mungu nikiwa peke yangu. Nikiwa mahali ambapo hawanijui, niko mkoa ambao hawanijui. Na nielewa ninachosema. Hayo ndio aina tatu za maisha ambazo mtu anafanyaje? Anazo. Maisha mbele za watu, maisha binafsi na maisha ya sirini. Public life, private life na secret life. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri 12:14, Mhubiri 12:14 ya kwamba Mungu ataleta kila kazi na kila neno la siri hukumuni. Kila neno la nini? La siri. Hili neno la siri Kiingereza inasema kila jambo la sirini. Kila jambo, kila kitu ulichofanya wakati hakuna aliyekuona, Mungu alikuwa na rekodi. Japokuwa ukitubu kwa kumaanisha na ukaacha, unafutiwa, unapewa nafasi nyingine. Unafikiri hukumu itakuwa ngumu? Basi Mungu atakuwa anasema alizaliwa tarehe 29 Mwezi wa 4 92. Hapo tuanze kuona mwaka huo wa kwanza ilikuwaje. Akaja kuokoka 2015. Haya, tuanzie 2015 hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo tafuta. Haya, huko achana naye, tunaanzia 2015 aliposema ameokoka, tuanzie hapo. 15 akaishije? Akafanya hivi, 16. Wewe mwenyewe yani utakuwa unajipeleka motoni mwenyewe. Ukishaangalia unasema baba, haina haja ya kumalizia. Na ndio nakwambia sasa, kila kitu kiko wazi. Mimi nasema hakuna neno la siri ambalo halitakuwa wazi. Luka sura ya 12 mstari wa 3. Hakuna neno lolote la siri ambalo halitakuwa wazi. Bora tu ukamatwe na wanadamu, bora tu uaibike mbele za watu, lakini usije ukaibika siku ile. Siku ile ambapo Biblia inasema siri za watu zitawekwa wazi. Unajua siku siri za watu kuwekwa wazi, siku hiyo hakuna mtu utakayemuonga. Siku hiyo hakuna mtu atakaye kuepeshea. Rusha hicho kipande. Hakuna. Siku hiyo Mungu mwenyewe ndo amekamata mwenyewe remote. Hey. Ndio maana Biblia inasema kila mwenye matumaini hujitakasa. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura 22 inasema kila aliye na matumaini haya ya kuingia kwenye mji ule ufanya nini?
Ujitakase.
Biblia inasema heri ni wale wazifuao nguo zao. Nguo ni nini? Ni hali ya moyo wako na utu wako wa ndani ndio nguo. Nguo yako, vazi lako la wokovu ni ndani, moyoni. Heri ni wale wazifuao nguo zao ili wawe na amri ya kuingia mji ule wa nini? Wa uzima kwa malango yake. Waliofua mavazi yao kwa damu, kwa damu ya mwanakondoo. Walio ambao Roho Mtakatifu alikuwa anawashuhudia bado na tamaa tamaa, unasema ninafunga tatu kavu mpaka tamaa ife. Una shida. Ukiangalia wanawake wote unaona ni wazuri isipokuwa mama yako na dada yako tu. Wako watu wa hivyo.
Mm.
Mimi nimewahi kukutana na kijana mmoja mzuri tu kanisani, anampenda Mungu, anakaga viti vya mbele. Kumbe akikaa viti vya mbele anaangalia wale wanaocheza step mbele. Anamwangalia mdada wa watu, anaona hips, anaona maziwa, alafu anatoka hapo anakwenda chooni kujiridhisha. Alafu anarudi ibadani anakaa. Akasema nimekuwa hivi miaka 6. Nimefunga mwenyewe nimeshindwa. Nimeomba mwenyewe nimeshindwa. Mtumishi wa Mungu nisaidie. Nikasema wewe Mungu ashakusaidia kwa sababu umejua unahitaji msaada. Kuna wengine wapo na wananyamaza kwa sababu hutaki msaada Mungu. Mungu sio jambazi. Mungu sio pepo. Pepo anakuingia bila ruhusa. Ila Yesu lazima ufungue mlango. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kunifungulia nitaingia kwake. Ufunuo 3:20. Kwa hiyo akatafuta msaada akawa huru hadi sasa. Ameshinda jumla. Lakini jaribu kufikiri, wewe unamuona vitu vya mbele unasema anakaaga mbele, huwa ni mtulivu. Tulivu. Watu wana ajenda mbalimbali kanisani.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe. Sawa. Sasa jana nilizungumza mambo matatu ambayo Yesu aliyafanya kwa habari ya dhambi. Ni sawa? Cha kwanza, Yesu amemhakikishia mwanadamu ambaye bado yuko hai uhakika msamaha wa nini? Hadi marudio kwa wale ambao hawakusikia vizuri au hawakuwepo. Yesu unapokuja kwa Yesu anakuhakikishia kusamehewa nini?
Dhambi.
Tuliona Marko 2:1-11. Yule mtu aliyekuwa amepooza, Yesu alimtangazia msamaha akasema, mwanangu umesamehewa dhambi zako. Watu wakasema haiwezekani, wewe mwanadamu unasamehe wanadamu wenzio. Yesu akasema, mimi mnanijua kwa sehemu, uhalisia wangu nimepewa amri ya kufanyaje? Ya kusamehe dhambi duniani. Yesu hawezi kusamehe dhambi ukishakufa. Yaani Yesu na Yesu wake hata kama ana huruma kiasi gani, ukishakwenda motoni hawezi kusamehe ukatoka. Ndio maana ile fundisho la Roman Catholic la kwamba kuna sehemu ya masubirio, sijui toharani, purgatory, ni uhuni. Kwenye Biblia hakuna kitu kama hicho. Kwenye Biblia kuna Waebrania 9:27, kwa maana kama vile mtu alivyowekewa kufa mara moja na baada ya kifo hukumu.
Hukumu.
Sio baada ya kifo maombezi ya kanisa yatampeleka sehemu tofauti. Mungu akiwa na huo mfumo wa kwamba ukipata wa kuombea unahama, maana yake tajiri atalalamika. Yule wa Luka 16:19 hadi 31, Luka 16 19 hadi 31. Yule tajiri atasema, mbona mimi niliomba nafasi ya kupewa maji ya uzima nikanyimwa wakati nilikuwa nimemaanisha. Mungu atakuwa na double standard kama atawatoa wengine kwenye hukumu, wengine wakabaki.
Mm.
Umepewa nafasi ya kutumia uhai ulionao kuandaa umilele wako. Ukienda motoni umekwenda kwa hiari na sio kwamba kusikia sauti ya Mungu. Umemsikia Mungu sana anapiga kelele moyoni. Umemsikia Mungu anapiga kelele kwenye maisha yako. Nisikilize watumishi wa Mungu, mafundisho ya hivi yamekuwa adimu.
Mm.
Tuna mafundisho fulani ya kusisimuana. Tuna mafundisho fulani hivi ya kutia moyo kwamba jamani, hakuna mkamilifu hata mmoja.
Hata Mungu mwenyewe anatujua, hatujua tu dhaifu. Yaani sasa sio dhaifu. Ikiwa dhaifu, maana yake Yesu alifanya kazi bure. Kama tutabaki kwenye udhaifu wakati Yesu alikubali kufanyika dhaifu tupokee nguvu zake, maana yake Yesu alifeli. Tunahitaji tena mwokozi mwingine. Lakini Yesu kama alisema imekwisha, kazi uliyonituma nimeifanya, imeisha. Na moja kati ya ajenda zake, Mathayo 1:21, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mtoto mwanaume, jina lake ataitwa Yesu. Kwa nini? Yeye ndiye atakayeokoa wanadamu na dhambi zao. Yesu asipokuokoa na dhambi sio Yesu. Yesu asipokuokoa akakutenganisha na uzinzi sio Yesu. Yesu asipokutenganisha na ugoro sio Yesu. Yesu asipokutenganisha na tumbaku sio Yesu. Yesu asipokutenganisha na sigara hujapokea Yesu. Yesu akiingia anakutenganisha mwanadamu na nini? Na dhambi zako. Maana yake dhambi ni hatari, dhambi ni mauti kama unafahamu. Mshahara wa dhambi ni nini? Sasa dhambi, mtu akiwa na dhambi yuko hatarini, na kikawaida mwanadamu yote bila Yesu hawezi kushinda dhambi. Kwa hiyo ndio maana inahitaji mwokozi. Kuokolewa ni kuondolewa kwenye hatari usiyoweza kujitoa. Kwa Yesu, wanaposema Yesu atamuokoa mwanadamu na dhambi zake, maana yake dhambi ni mzigo hatari, ni jambo gumu ambalo mwanadamu kwa akili zake, kwa bidii zake, kwa sala zake hawezi, anahitaji msaada. Kwa hiyo Yesu anaingilia kati wakati unakaribia kuzama kwenye dhambi, anakutoa, anakutenganisha wewe na maji, na anakutupa nchi kavu, maji yanabaki peke yake. Dhambi ndo maji yenyewe, dhambi ndo shida yenyewe. Wewe unatua nchi kavu, unakuwa salama. Unanisikia mtu anasema? Kama huwezi kuwa kanisani ukasema nimeokoka miezi 6, lakini bado navuta kidogo kidogo, ninakunywa kidogo, mchungaji haujui tu, lakini naendelea na napunguza. Nilikuwa nakunywa kreti nzima, sasa hivi nakunywa bia 3 kwa siku, najitahidi mchungaji, nabadilika. Kama unajitahidi, maana yake hakuna haja ya Yesu. Unaweza peke yako sasa, Yesu wa nini? Ukija kwa Yesu, Yesu anasema njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, alafu mimi Yesu sio nitawapumzisha baada ya miezi 6, sio nitawapumzisha baada ya miaka 10, sio nitawapumzisha na baada ya miaka kadhaa. Unapaswa kupumzika kuanzia siku hiyo ulipokuja kwake. Kama ulikuja kwake, hiyo siku inapaswa kuwa ndio siku ya mwisho kati yako na dhambi. Pokea nguvu ya kushinda dhambi katika jina la Yesu.
Amen.
Sawa, tukaona Yesu anasamehe dhambi. Tukaona pia Yesu anatuondolea hatia. Wakolosai 2:13-15. Unakumbuka? Alichukua hati za mashtaka zenye uadui akazikongomea wapi?
Msalabani,
Msalabani, ili zisiwepo, tusidaiwe. Kwa sababu Biblia inamuita shetani ni mshtaki wetu. Kwenye kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 10 na mstari wa 10, Biblia inasema ametupwa kwenu mshtaki wenu, mshtaki wa ndugu zetu, ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, anayewashtaki mbele za Mungu mchana na usiku. Shetani anakuletea wazo la dhambi na anawahi kushtaki kwa Mungu. Unamuona mwanao? Si unasema ameokoka? Sasa nimemwacha anawaza kuangalia picha za uchi. Tayari hakuna kitu. Shetani anakuletea wazo na anakushtaki. Dhambi inafanyaje kazi? Labda kwa sababu jana sikuzungumza, ili ukiona mazingira hayo unaweza ukashtuka, usiende zaidi, kwa sababu dhambi haiwi tendo kwanza, inaanza ndani. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, Mwanzo 4:7. Haya sikuyazungumza jana, ndo naendelea hivyo. Mwanzo 4:7. Maandiko nazungumza dhambi inafanyaje kazi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema Mungu akamuona Kaini amekunjamana uso baada ya kuwa sadaka zake zimekosa viwango, amekataliwa na Mungu, amekataa na sadaka, akakunjamana uso, akakawa na hasira, akawa anapanga mkakati wa kumuua ndugu yake. Mungu akamwambia, mbona umekunjamana uso? Kwani unawaza mabaya moyoni mwako? Angalia, dhambi iko mlangoni. Dhambi iko wapi?
mlangoni, inakuotea.
Inafanyaje? Inabisha, inakuotea, inakuvizia. Dhambi ni mtu. Usio kafikiri dhambi ni tabia. Dhambi ni mtu, yani ni kamtu, rohoni ni kamtu, kana miaka kauzinzi hapo. Sasa ana miezi 6 hajazini. Lakini sina yule kaka ambaye alikuwa wameapiana, sikuachi. Yaani hata kama wazazi hawataki tutaishi tu. Ameokoka, amemwacha miezi 6, akafuta na namba yake. Lakini si sana ikumbuka. Ukikaa mwezi wiki nzima hujaomba, hujasoma neno, unashangaa kama unajisikia kuchati tena, ile hamu ya kuchati inarudi. Hali ya kuchati, sema mwambie vijana hali ya kuchati, kama umekaa karibu mwambie kuchati.
Vijana ndio wanapenda bando, wakiweka kifurushi kina meseji 100 lazima ziishe. Nakwambia lazima ziishe. Yaani ataacha hata maongezi. Unaendeleaje wangu? Wako yupi? Umemuoa lini? Umeolewa naye lini? Wako. Wako ni yule ambaye una pete kama hii ya kwangu. Una wako yupi? Unasemaje? Umenisusa. Kwa hiyo ukiona mtu anaandika meseji ambazo hazijanyoka hivi, unasema Yesu akutunze. Hawezi kuendelea. Yaani mazingira ya dhambi kuna namna ambavyo ukijibu umemaliza. Mfano utasema za saa hizi, unamwambia jina la Yesu libarikiwe. Hawezi. Ndio nimekuuliza za saa hizi, sijakwambia hivyo. Mwambie ndio, Yesu ni mzuri. Yesu akuhifadhi. Ataanzia wapi? Hata wazo la dhambi ataanzia wapi tena? Kwa sababu umemchanganyia vitu. Anaongea nyeusi, unaongea nyeupe. Wapi na wapi? Ila unaanza kumfuga, unamjibu kama alivyokuja, umekwisha. Kwa sababu dhambi zinaonekana toka mbali. Kama una Roho Mtakatifu unajua huyu anaelekea wapi. Useme acha nijihakikishie. Ujihakikishie wapi? Unapotaka kujihakikishia maana yake unamuongezea spidi. Kuna mtu anaweza kusema yule kaka aliniangusha, lakini na wewe ulimwangusha. Kwa sababu alipoanza kuzungumzisha vitu visivyoeleweka ukawa una pia kweli umenimisi. Nini? Jinga mmoja wewe. Sasa kusema haya, asante, ubarikiwe. Nashukuru mtumishi. Umefunga mara ngapi wiki hii? Tayari umekwisha habari yake. Biashara imeisha, mtandao umekatika. Dhambi tunazishinda tokea mbali. Ukiifuga ukaisogeza karibu na wewe umekwisha. Dhambi haizoeleki, dhambi ina nguvu kuliko wewe. Dhambi imemsumbua Adamu aliyekuwa ametoka mbinguni, hana mwili wa kibinadamu. Wewe nani utaiweza wewe binti wa Rukenda kenda? Yaani maana yake mwanadamu aliyezaliwa dhambini, baba yako alikuwa na mizimu, kwenu kwa mama kuna mizimu, mtoto wa watu wenye mizimu. Ndio Yesu yumo, lakini asili yako sio nzuri. Unahitaji kukaa na umakini. Ndio hii Biblia inasema kila baada aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:18. Usijiaminishe. Nilikuwa nafundisha vijana wale ambao ni wachungaji kwenye makanisa yetu, nikaambia kuna vitu nimeshakosea ambavyo sitaki nyie mkosee. Ukienda kuhubiri sehemu, mtu akasema mchungaji, naomba namba yako, mwambie kachukue kwa mchungaji wako. Kachukua kwa mchungaji wako atakupatia. Anayo. Nipatie tu mwenyewe. Sasa nenda tu kachukue. Atakuelewa akaona shida yako ni ya nini kiasi hicho? Na yeye haiwezi. Atakuleta kwangu. Tayari umemaliza kesi. So, unampa mtu, unampa biti, kibiti simu, unashangaa kinakwambia nilikuwa nakusalimia tu. Unanisalimia kama nani wewe? Wewe tumekutana kanisani kwenu, sikufahamu unifahamu. Unanisalimia ili iweje yani? Nani amekwambia nina hamu ya salamu yako? Mtumishi wa Mungu, lakini uwe ukali umepitiliza. Ndio unaotulinda hadi leo. Ndo namna ya kuishi kwenye dunia iliyooza. Nilicheka sana siku moja, alikuwa anazungumza mzee mmoja anaitwa Mzee Manya wa New Life in Christ. Akawa anazungumza kwamba kuna dada mmoja alileta milioni 20, akasema ninataka kumuona Mwalimu Mwakasege, nina sadaka Mungu amenisukuma nilete. Shilingi ngapi? Milioni 20. Okay. Sawa. Akasema hebu subiri kidogo, kaa na sadaka yako hapo, tuna mambo tunafanya, tutaona utaratibu. Mungu alivyo mwema, sijui kwenye ikawaje. Kwenye maongezi akatoka nje kuongea na simu. Kumbe kuna mtu ametoka na yeye. Ametoka wanapishana, ajui kwamba anakuja. Akamsikia anasema, ndio nimezileta zile hela. Yaani najua kupitia hii hela tunampata Mwakasege. Na nikimkamata atamweka hapa kifuani, kishamlaza kwenye maziwa haya hatoki. Hii ndio dunia tulionayo. Wanawindwa wa Kongo wenye miaka 30 na kitu kwenye huduma, wewe unaichipukia hapa mwinjilisti wa mtaani. Una hali gani? Shetani anapambana kila chema. Yesu aliwindwa akiwa bado hajafungua mdomo kushika maiki. Kachanga, akajua hata kuongea, akajua hata kuita mama, kabisa anataka kuuawa. Kila chema cha Mungu kinatafutwa.
Ndio.
Unaimba sauti kali, ndio shetani anakutafuta uzae kabla ya muda. Anakutafutia kijana atakayekupa mimba. Wasema ile soloist alishazalia nyumbani. Hakuna cha nyimbo siku hizi. Nyimbo gani? Siku hizi anabembeleza watoto tu. Kuisha habari yako. Ili upate wimbo walio Imbia Yesu. Sio sifa, sio sifa, sio sifa hiyo.
Kabisa.
Haikutakiwa kuwa hivyo. Huo wimbo ulipaswa usiwepo duniani. Naongea na mtu ndani.
Amen.
Mwambie jirani yako, kila bali aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Kwa dhambi inagonga hodi kabisa. Hodi. Fungua. Jamani, fungua wenyeji. Hivyo hivyo kabisa. Kama kuna vitu viwili vinavyogonga hodi kwenye moyo wa mtu. Cha kwanza ni Yesu, cha pili ni dhambi. Yesu Ufunuo 3:20. Tazama anasema mlangoni afanyaje?
Kabisa.
Nabisha. Dhambi nayo inakuja mlangoni, kwenye mlango wa moyo, sio mbali, mlango wa moyo inakuja kama wazo. Naona dada anajipitisha pitisha, asije akawa amekuelewa. Amekuelewa wapi? Hilo wazo linakuja, naona unaamini kwamba ni kweli. Acha tu nichukue namba yake. Unachukua namba yake ya nini? Na biashara gani? Unanisikia nimesema hadi hapo?
Amen.
Shetani anafanya kazi hivyo, ndivyo watu wanavyoanguka na ndivyo watu wanavyopoteza uwepo wa Mungu na kwenda walikotoka, kurudi tena dhambini walikotoka. Kwa hiyo inakuja kama wazo. Lakini bahati nzuri Mungu amekwambia ni wazo ambalo haliingii mpaka umelifungulia. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nazungumzia dhambi inafanyaje kazi. Anania na Safira, kosa lao lilosababisha wakafa. Petro alisema, kwa nini umemruhusu shetani kuujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Shetani ameujaza nini?
Uongo.
Moyo wa Anania uongo. Kwa hiyo uongo haukuwemo, ulijazwa taratibu. Wewe ulikuwa umefikiri kwamba kiwanja utakiuza milioni 5. Sasa bahati mbaya umepata mtu wa milioni 20 kabisa. Upeleke zote kwenye ujenzi wa kanisa. Kwa mfano Mungu anaweza akawa amemsemesha mtu hapa na viwanja vyake 6 hapa. Mungu akasema uza kimoja, hela itumike kujenga kanisa. Akiuza, ameuza milioni 8. Yote yote kanisani. Bwana, nitapeleka milioni tu. Sijawahi tangia hapo, tangu nimezaliwa sijawahi kutoa milioni. Lakini Mungu alikuwa amekwambia kiwanja chote. Anania, hata kama mchungaji akipokea, ila wewe utakufa kule nyumbani. Hata, kwa sababu usikiliza, Mungu hajabadilika. Ukikosea unakufa hata kama ufi hapo kwa hapo. Sadaka inaweza ikakubariki, sadaka inaweza ikakuua. Naomba nisikie vizuri. Alipokosea Kaini, laana zilimfuata. Uongo kweli?
Kweli.
Alipokosea nani huyu? Anania tuliyemsema, nini kilifuata kwenye maisha yake? Kifo yeye na mke wake. Usio kasema sadaka sio njia ya kubarikiwa tu, pia ni njia ya kufa. Kwa mtu yote anayetaka kufa kirahisi, kosea sadaka. Kwa hiyo anayetaka kuona maisha yake yamepigika, kosea sadaka. Kwa sababu nikwambia, wengi hapa Mungu alishawaambia kabisa, hata kwenye ujenzi huu kuna watu ambao Mungu amewaambia toa shilingi 600,000 ndani ya miezi 3 unaziweza, unaziweza. 600,000 yote. Hapana bwana, acha nitoe mbili hiyo naiweza, na tena mbili yenyewe naikata kwenye mshahara wangu wa mwezi huu nimalizane nayo. Lakini kutoka moyoni ulipoitoa una amani. Kuna mtu ndani anakuambia sio hiyo. Umekapuuza mpaka umeshazoea sasa, imekuwa kawaida. Siku ile ulisikia kabisa uzito, ukasikia moyo unataka kulia, kama una huzuni, kama umefiwa, ukuzingatia ilikuwa ni Mungu. Ndio mara ya mwisho kukaa na Roho Mtakatifu akaondoka zake kuanzia siku hiyo. Kwa hiyo shetani huwa anaujaza moyo wa mtu uongo. Sasa ziko njia mbili ambazo shetani anazitumia kuingiza uongo wake ndani ya moyo wa mtu au kuingia kwenye maisha ya mtu. Unataka kuzijua? Dhambi inaingiaje kwenye maisha ya mtu? Kupitia njia kubwa mbili. Moja, mambo unayoyatazama. Mambo unayofanyaje?
Nayo yatazama.
Ongea kwa sauti.
Naye mambo nayo yatazama.
Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 22 na wa 23. Mathayo 6 22 23. Mathayo 6 mstari wa 22 na 23. Maandiko yanasema hivi: taa ya mwili ni jicho. Taa ya mwili ni nini?
Ni jicho.
Jicho lako likiwa safi na mwili wako wote utakuwa na nuru. Alafu lakini jicho lako likiwa si safi au likiwa na giza, si giza hilo. Kwa hiyo maana yake ni hii: ukiwa unatazama vitu vya hovyo, Mungu hajakupa simu yenye Facebook, yenye Instagram, yenye YouTube, yenye Google ili uangalie uchafu.
Kuna video zetu wengine kule, mimi kuna video zangu zaidi ya 400. Unaweza ukawa Karagwe na unajua ninachofundisha kila siku. Video zaidi ya 400 za mafundisho kwenye YouTube yangu. Bado kuna watumishi wengi wa Mungu maelfu na maelfu wameweka vitu. Ila unaweza ukaamua wewe ukaamua kuangalia uchafu. Wakati unaangalia marudio ya mechi fulani, linapita tangazo la wadada waliovaa sidiria na nani? Sidiria na chupi tu. No, hivyo hivyo. Siku hizi hata mtu anatangaza gari, lakini badala ya kutangaza gari, gari yenyewe anakuta mdada amevaa sikonko na chupi na nini na sidiria na ufunguo. Sasa unajiuliza gari na huyu dada aliyevaa uchi vina uhusiano gani? Hakuna uhusiano. Ila ndio namna, ni kizazi cha dhambi na zinaa. Tunaishi kwenye kizazi cha dhambi na zinaa. Yaani maana yake ni Marko 8 mstari wa 37 na 38. Kizazi tunachoishi dhambi, yani uzinzi umepewa heshima inayojitegemea na dhambi zingine zinakaa upande mmoja. Yaani uzinzi kama uzinzi ni dhambi. Tena nayo inapambana na dhambi zingine kwa mashindano. Yaani kama ni mzani huku 50 huku 50. 50 ni uzinzi peke yake, 50 dhambi nyingine zote duniani zinashindana na uzinzi peke yake. Ndio maana unaweza kuona ndio kitu ambacho kinatesa kanisa sasa hivi. Uzinzi, wake za watu, wanakwaya, wanazungukana, vijana, vitu vya ovyo. Inaweza sio Shalom, lakini kwingine kumeoza. Hali ni mbaya. Usipokuwa mchungaji mkweli kusema ukweli, au kanisa una kanisa, unaweza kuwa na waigizaji. Mtu ametoa mimba wiki hii Jumanne, Jumapili anaongoza maombi, Jumapili anaimba sifa. Utajua wapi? Ameshasafishwa huko na daktari, kumbe amejaa damu. Anasema hebu inua mikono yako kwa Bwana kwa kumheshimu Mungu. Wewe mwenyewe mheshimu, nataka kutuambukiza roho yako.
Mm.
Yesu alisema kizazi cha dhambi na nini? Na zinaa. Yaani dhambi zote zilizobakia duniani zinajiweka kundi moja na kundi la pili uzinzi kama uzinzi. Acha nikupe siri. Umesikia hata watu wa chanjo siku hizi walichosema? Sasa hivi wanatengeneza chanjo ya ukimwi. Usije ukafikiri kwamba ni upendo. Wanataka ili kutimiza unabii ya kwamba kizazi cha zinaa. Kwa sababu kama ukimwi utaondoka, watu wataogopa nini? Kama sasa hivi ukimwi upo na watu wanazini kwa kasi. Ukimwi ukiisha, si watu watakuwa mbuzi sasa na kuku.
Mm.
Kwa hiyo sio kafikiri WHO wanakupenda, wanatimiza ajenda. Na asiyejua atasema acha nikachome mimi mapema chanjo yangu ya ukimwi chafu. Una haraka ya nini? Unaogopa nini? Unaogopa nini kama uko vizuri? Huo uchafu hautaingia kwenye mabega yangu. Wewe, sina mpango wa kumletea mke wangu wala kunioa. Na kama nikiutafuta nitakufa kwa sababu nimetafuta mwenyewe. Ila wewe sasa ulivyo makini, lazima utawahi na cheti utakuwa nacho. Unajiami, unajua ukimwi maambukizi kwa njia moja tu. Unaweza kukata na kinyembe na nyembe, ukachoma na kipini cha aliyekuwa nao. Ndivyo mlivyo wajanja nyinyi. Ili uchanjo ukaishi vizuri na dhambi. Shetani hatoi chakula cha bure, lazima kuna masharti nyuma yake.
Mm.
Sasa nimesema dhambi inapita kwenye milango mikubwa miwili. Mambo unayotazama Mathayo 6:22 hadi 23, alafu ya pili ni Luka 8:18. Mambo unayosikia. Mambo unayosikia. Utashangaa redio hata kama ni ya kijijini kama ile redio Karagwe, unaweza kukuta kuna usiku, kuna kipindi kinaitwa usiku wa wapendanao au usiku wa mahaba.
Mm.
Unajiuliza sasa hawa Wanyambo na wao tena haya wameyatoa wapi? Yaani unakuta watu namtumia salamu mpenzi wangu Tina akiwa Omkikuraijo. Nacheka Kichaga. Inafurahisha sana. Hiyo lengo ni kuendeleza dhambi.
Mm.
Ni kuhamasisha watu ambao hawana wapenzi, wale wamepitwa na muda. Utafute na wewe naye wa kumtumia salamu. Unaona kama kuna kitu wanapata ambacho unakosa.
Mm.
Ndio hiyo lengo la shetani. Uovu unakuwa kawaida na kawaida inakuwa uovu. BASATA haiwezi kufungia kipindi cha hivi.
Mm.
Baraza la Sanaa la Taifa au TCRA haifungi. Ila maombi watakwambia jamani, jamani, watu wana imani tofauti, usiwalazimishe kusikiliza mahubiri.
Kwa hiyo mapenzi, nani amekwambia kila mtu anataka? Ukisimama kwenye gari kuhubiri Injili, wanakuambia wewe wasafiri wako tofauti. Alafu anaweka Diamond nani, muziki, watu wamevaa vichupi. Nani kakwambia umetuuliza tupige kura nani anataka na asiyetaka? Mbona kwenye muziki hujauliza? Kwenye mahubiri unauliza. Nani kakwambia kila mtu anapenda muziki? Uovu unageuka kuwa kawaida na kawaida inakuwa nini? Uovu. Ndio mfumo wa shetani wa siku za mwisho. Tuzungumzie mfano tukio dogo limetokea juzi hapa kwamba wanafunzi waliozaa warudi shule. Wanafunzi walioshika mimba wakazaa. Tuwe na shule za watoto wetu wale ambao tumewafundisha kujitunza wasome na akina mama wenye watoto. Kama mna upendo, anzisheni shule maalum kwa ajili ya watakaozaa. Hela si zipo? Hela zipo, wazungu wako tayari kuwapa hela. Anzisheni shule za wazazi. Mtu akija kumaliza kule ananyonyesha atakoma, arudi tena. Kwa sababu amesoma shule ya wazazi. Kama mimi mko na zilivyokuwa zile. Sasa anarudi hapa, alikuwa anasoma Bugene Day au sijui Kayanga Sekondari. Alafu anamaliza pale, amekaa mwaka mzima kunyonyesha nyumbani, anakuja tena anasoma na waliokuwa amewaacha nyuma mwaka mmoja. Ndio anasoma nao sasa, mama wa watu, Mama P, Mama P. Inauma ukiwa na viongozi vipofu, inauma. Hii inakwenda YouTube, mimi sisemagi uongo hata akiona rais. Ujinga. Ujinga ni ujinga. Wenye haki ni jasiri kama simba. Ujinga, ujinga tu. Angekuwa ni binti yako, uzuri imezaa wa kike, sina wasiwasi. Nafikiri na watoto wanaweza kuwa wa kike, mimi sijui. Akiwa wa kike, hongera, nitalea mke wa mtu vizuri. Sina wasiwasi. Nina shida. Unakuta matangazo sijui ya uzazi wa mpango. Eti Peter na Cecilia ni wanafunzi wanakwenda kuulizia huduma za uzazi wa mpango. Eti wanamuona shangazi yao anadondosha chini. Vipi msidondoshe? Mnafurahia wewe na mpenzi wako mnajifunza. Eti hiyo ndo tangazo eti. Ndo mzazi huyo, ndo rais na serikali yake yani. Wamekaa chini wakawaza msaada kwa watoto wetu. Wanaletwa manesi wa field kuja kufundisha namna ya kutumia kinga, sijui uzazi wa mpango. Wanakuja kufundisha watoto wako. Wewe unafikiri mtoto wako ni mdogo, huwezi kuongea naye hata habari za Yesu, kumbe anajua ni namna ya kuepuka mimba. Mtoto wako yuko mbali, analala na mwalimu shuleni na shiki mimba, wewe hujui. Mwangalie mmoja aliyezaa, mwambie una kazi siku hii ya mwisho. Mwambie siku hizi za mwisho una kazi wewe. Usipoomba umeliwa kichwa. Usipolea kwa ukali umeumia. Watu wanaanza kutunga sheria kwamba mtoto asichapwe. Mwanzo ilikuwa viboko vitatu, sasa hakuna haja ya kumchapa. Ongea naye anaelewa. Usimchape. Hawa kwangu anachapa hata kale kadogo kama mwaka mmoja na miezi si ngapi, kale kadogo kabisa. Kakianza kule kusema where is crying? Kimya. Kama kamenyeshewa na mvua hakuna kuongea. Unaongeaje nyumbani kwa mtumishi wa Mungu unalialia? Hapa sio msibani hapa. Nikiangalia hivi ameshatulia, hawezi kuendelea. Na mimi mwenyewe nilikuwa nasikia, nilikuwa namuona babangu analia hivyo. Hata kama mtoto wa jirani analia, nani analia? Kimya. Sawa, ulinifundisha vizuri mzee wangu. Sawa. Wewe huwezi ukalea watoto kwenye dunia iliyooza hii bila kuwa mkoroni, utoi watu.
Kabisa.
Rais Magufuli umeweza kusikia watoto wake wamekuwa mateja? Mtoto wa Magufuli amekuwa teja au anajiuza? Huwezi kusikia hata siku moja hadi Yesu anarudi. Ila hawa watoto wa kisasa, watoto wale wa viongozi wanaokwenda Ulaya mara kwa mara, ndio nasikia mitoto yao mishoga, mijambazi, mimaraya, kama wazazi tu. Kwa nini? Kwa sababu ukikataa kulea kwa njia ya Mungu, shetani atakusaidia kulea.
Ndio.
Mtoto hana uhuru mpaka atakapokuwa na maisha yake. Hana uhuru mpaka atakapokuwa kwake.
Mm.
Eti mtoto anarudi jioni pale anakupanga, mama mama. Haya mwanangu, usirudie, eti mama eti mama. Nani mama sasa kati yako na yeye? Kwa hiyo ndo unalelewa sasa. Baba yangu tulia, baba yangu tulia, baba yangu. Kitoto kidogo cha miaka 2 Kasirika, kinapiga chini kikombe. Baba, baba yangu, baba yangu. Umekiita jina la babu. Unaanza kujibembeleza. Yaani ana hasira kama za baba yangu alivyokuwa. Mzimu wa babu ushamuingia.
Eh, eh.
Nalea ovyo ovyo kabisa. Alafu baadaye ndo majambazi watakaosumbua nchi.
Mm.
Hawa ndo mafisadi watakaoleta shida, ndo watakaokuwa na pachika watoto wa wenzao mimba ovyo ovyo, wabakaji hao. Mtoto anapiga, mtoto analilia, kwa mfano mtoto ana miaka 3 analilia simu yako, smartphone yako. Mama simu, nataka simu, kula chakula. Ah, basi nakuwekea game. Namwekea game. Mnyime chakula alale njaa tuone kama atatafuta mwenyewe chakula. Mwache, nenda kakiweke jikoni, nenda tukalale. Tuone. Uone asubuhi atakavyoamka anakula. Game. Unalea kwenye simu, unalea kwenye katuni. Anyway, tutoke huko. Mambo unayosikia na mambo unayofanyaje, unayotazama. Huko mitandaoni unaweza ukawa Facebook, lakini unapaswa kuwa, kwa mfano ukisema nafungua Facebook, unajua kabisa kuna mtumishi fulani na fulani na fulani wanakwenda kusoma mafundisho yao basi. Tofauti na hapo utajikuta ukipita fulani kaweka picha mpya una like. Hajakuita. Huyu kama mwingine kavaa kisuruali, kabinua makalio. Una like. Una akili wewe. Nani kwambia unadaiana na mtu? Fuata kilichokuleta. Kuna mchungaji Msemo anaandikaga hekima, unakwenda unasoma. Na Pastor Kabigumila yupo, unasoma. Sasa ingine unakuwa unaanza kusoma zote alizoandika tangu miaka 10 iliyopita, unaandika pembeni. Unajikuta una hekima sasa. Sio unapoteza muda mle ndani. Eti una comment kila mahali. Mnaendeleaje Facebook ndo mnaendelea, tusimpigie simu. Mnaendeleaje Facebook? Akili wewe. Sasa wajibu wako ili uweze kuishi maisha matakatifu mbali na dhambi. Hiyo kamera yako naomba uweke sehemu moja ili uache kutingisha mawe. Wajibu wako kama unataka kuishi maisha matakatifu kwenye siku hizi mbaya za mwisho. Ya kwanza, dhamiria kutojitia unajisi kwa chochote hata kama itakugharimu hata uhai. Dhamiria kutojitia unajisi kwa chochote. Hiyo ni ya kwanza, huo ni wajibu wa kwanza. Dhamiria kutojitia unajisi hata kama itakugharimu uhai. Yaani dhamiria kutoka ndani ya kwamba mimi kuja kulipata doa, kuja kupata kasoro. I say, ni kweli ni mwanadamu lakini I say, utakuwa umefanya kazi. Dhamiria hivyo. Hakuna kitu kinachotokea kwenye eneo la tabia bila maamuzi ya mtu.
Mm.
Mabadiliko ya tabia ni uamuzi. Dhamiria kutoka ndani ya kwamba utajitia nini? Unajisi kwa chochote, hata kama itakugharimu kufukuzwa kazi, kama itakugharimu, hata kama ni kifo. Unaogopa kufa? Kufa sio tatizo. Ingawa kwa wale ambao huwa hawaogopi kufa huwa hawafi kabisa. Shadraka na Meshaki na Abednego wasiogopa kufa hawakufa. Danieli asiogopa kufa, simba alifunga mdomo wakapiga story tu halafu akatoka asubuhi. Wanaogopa kufa ndio wanakufa, wasiogopa kufa huwa tunaishi. Kwa mfano mimi siwezi kufa. Hakuna mtu asiyejulikana anayeweza kuniteka hata nikimkosoa rais. Hakuna. Usalama wa taifa hawezi kunichukua. Kabla hawajaja mke wake anakufa nyumbani kwa anakwenda msibani au kafiki nyumbani. Haiwezekani mimi kukamatwa na mtu yeyote. Kama nilichosema ni haki na ni sahihi, hakuna wa kunipoteza. Hajazaliwa. Mtumishi wa Mungu najiamini sana, angalia, angalia, niangalie nini? Walikuja kwa Yesu kumkamata rundo la askari na mapanga na akasema mbona mnakuja kama mnakuja kukamata jambazi, mnyang'anyi. Vipi? Mimi mbona hiyo sijaifikia? Namtafuta nani? Namtafuta Yesu. Akasema ni mimi. Aliposema ni mimi wakafanyaje?
Kudondoka.
Wakaanguka chini. Akusema angukeni. Yaani alipojitambulisha tu. Kama uko vizuri na Mungu. Ilo sio na hii jeuri kama unajua wewe bado unaipenda dunia na mambo yake. Wewe tuulizana uendelee kujitengeneza kwanza. Wanakuwa kesho tu. Kesho tu umekwenda. Yaani ni haraka sana kuliko unavyofikiri. Utaletewa sumu kwenye hoteli ulikofika. Utaamka. Binti ataingia kusafisha. Utalala utaamka. Afia hotelini. Kwisha habari yako.
Maneno yameisha. Ni wepesi wale jamaa wanajua kazi. Ila ukiwa na Mungu vizuri, ni nani atakayewadhuru mkiwa na bidii katika kutenda mema? Ndio maandiko yanasema Petro wa kwanza 3:9, ni nani atakayewadhuru mkiwa na bidii katika kutenda mema? Ila kama unajua kuna njia ambazo hazieleweki, tafadhali naomba uende taratibu. Nyamazaga tu, usitafutage matatizo. Hawa sio watu. Wengine ni wana wa Ibilisi kabisa, yani kazi yake huwa ni yeye, kazi yake huwa ni yeye ameajiriwa kwa ajili ya kuua tu. Yeye nenda kwenye hakikisha amenyamaza. Basi wewe hakikisha ile gari imechomoka breki. Wewe uko hapa busy unashangaa kumbe breki zishakatwa. Unarudi nyumbani kumbe chumba kimeshapuliziwa sumu. Unavuta usiku ule, baada ya wiki 3 unaanza kujisikia vibaya. Watu wanasema nilijisikia vibaya tu ghafla. Kumbe wataalamu wameshakutanguliza mbele ya haki. Sasa nisikilie, jaribu kufanyaje? Sio jaribu, dhamiria kutojitia unajisi kwa chochote, hata kama itakugharimu kufukuzwa kazi, kama itakugharimu kuonewa, kudharaulika. Sasa ni kwamba nyinyi mnapenda mpate ufahari na vitu vya muda mfupi duniani, kama ni umaarufu wa muda mfupi, cheo cha muda mfupi. Ukiajiriwa sehemu nataka na upige hela haraka ujenge nyumba. Haya mambo sio mazuri. Watu wote walioriva wakati wa Kikwete alipoingia Magufuli walikuwa na jamba jamba, kwa sababu wanajua kabisa mafaili yatafukuliwa. Unajua maisha ya ujanja ujanja yana hofu. Mtu ambaye anajua kila mahali ukitafuta utapata kokote, anajiamini sana. Ila ambaye njia zake hazijakaa sawa, wanaweza wakaenda wakauliza mawasiliano yangu ya wiki miezi 6 nyuma, wasikilize. Anakusikiliza unatongoza mtu mwingine wakati una mke. Inabidi uwe Na nisikia ninachosema. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Maandiko yanasema naye Danieli aliazimu moyoni au aliazimia moyoni ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Danieli alifanyaje? Aliazimia moyoni.
Aliazimia moyoni.
Neno kuazimia maana yake ni kufanya maamuzi kutoka ndani. Kama ambavyo na mimi ninamuomba Mungu walau asiwepo hata mtu mmoja ambaye atafanya maamuzi kwamba kuanzia leo mimi na dhambi bye bye. Mimi na uovu bye bye. Hata kama bado nitakuwa najaribu, najitahidi bado kuna wakati na, lakini kutoka ndani sitaki. Umenielewa? Ukishafanya maamuzi ndani, neema ipo. Mungu hawezi kumsaidia mtu ambaye akiangalia moyoni mwake bado anatamani tamani ile dhambi. Labda akasema mchungaji, sitaki kuzini, nimechoka baba. Ila kutoka ndani anasema, jamani yule Michael ni fundi. Kwa hiyo yani maana yake ndani bado kuna unamtaka Michael wa watu, ila unaogopa pia mbele za Mungu. Huko katikati, nusu utaki, nusu unataka. Huwezi kushinda hadi unakufa, hadi unakwenda motoni. Anyway, nitumie neno zuri. Mpaka kuwe na kuchukia, kuwe na hasira, imetosha. Shetani umeniaibisha, umenidhalilisha. Ayubu 22:28, nao utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Kinachodhibitika kwako ni kile ambacho umefanya kwa makusudi. Ayubu 22:28, Ayubu 22:20, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako.
Na nane.
Lazima ufanye makusudi. Kama ni kuacha mke wa mtu yule ambaye wanakusumbua umeshalala naye mara mbili, unaacha kwa makusudi. Sasa hivi ndio umejifanya umeokoka eh? Wewe na message zako utaziweka, waambie ziweke, nitawaambia watu kwamba nilikuwa hivyo. Anataka kuzitumia ili aendelee kushikilia. Ndivyo wanavyofanya watu. Nitamwambia mke wako kwamba ulikuwa unatoka na mimi. Waambie sawa, haina shida, nitamwambia mke wangu pia kabla hujafika. Mtu anakuwa kwenye gereza lake la dhambi. Kweli inaweka watu huru. Unanielewa eh? Usikubali kuishi maisha ya dhambi. Ayubu 22:28 imesema kwamba ukikusudia neno linathibitika kwako, na mwanga ambao maana yake ni nguvu za Mungu unaziangazia njia zako. Nguvu ya Mungu inaingilia kati kukusaidia kuyaishi maamuzi. Jambo la pili, kusudia kuishi maisha mbali na uovu wowote ili usije ukamkosa Mungu sasa na milele mbinguni. Kusudia kuishi mbali na uovu wowote. Kusudia kuishi mbali na uovu wowote. Hilo neno mbali ni muhimu. Kusudia kuishi maisha mbali na uovu wowote Ili usije ukamkosa Mungu sasa na milele mbinguni. Kusudia kuishi maisha mbali na uovu wowote, ili usije ukamkosa Mungu sasa na milele mbinguni. Sikiliza, maisha ya uovu yanakufanya umkose Mungu sasa hivi. Usione ahadi zake zikitimia, uombe maombi yasiyojibiwa, utafute uso wa Mungu uonekane ni kitu kigumu kupatikana, wakati Mungu yuko karibu sana. Maisha ya dhambi yanakufanya usimuone Mungu sasa hivi ukiwa hai duniani, na atakufanya usiishi naye milele. Kwa hiyo kusudia kuishi maisha mbali na uovu wowote, ili usije ukamkosa Mungu sasa na milele mbinguni. Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 10. Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 10. Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 10. Habari za Yusufu. Alisema, nitendeje uovu huu mkubwa nimkose Mungu? Akusema nitendeje uovu huu mkubwa wanitenge, ninyang'anywe uzee wa kanisa, ninyang'anywe uongozi wa vijana. Ilikuwa ni kumkosa Mungu. Hofu yake ilikuwa ni kumpoteza Mungu, kupoteza uwepo wa Mungu. Sema kupoteza uwepo wa Mungu.
Poteza uwepo wa Mungu.
Dhambi inakufanya upoteze uwepo wa Mungu, rafiki yangu. Yeyote ambaye sasa hivi anatembea na Mungu vizuri, lakini aliwahi kujikwaa nyuma, anaelewa gharama aliyolipa. We, dhambi inanyonya. Dhambi inanyonya, rafiki yangu. Na hakuna maisha yenye raha na uhuru kama kuishi unajua udaiwi kokote. Namba 3, usigeuke nyuma na kuirudia dunia na uchafu ambao Mungu amekutoa huko kwa neema na huruma zake. Usigeuke nyuma na kuirudia dunia. Usifanye nini? Usigeuke nyuma na kuirudia dunia na uchafu ambao Mungu ameshakutoa huko kwa neema na huruma zake. Ulikuwa mvutaji, usijaribu kata mahali wanakuvuta. Ulikuwa mrevi, usiende kunywa soda bar. Chukua soda nywe ya nyumbani au kanywe kwenye duka la kawaida. Usiseme mimi nishatoka huko, ni miaka 16, niko vizuri. Wewe usimjaribu shetani kujaribu. Don't tempt the devil to tempt you. Usigeuke nyuma na kuirudia dunia na uchafu ambao Mungu ameshakutoa huko kwa neema na huruma zake. Usijaribu. Unanisikia?
Amen.
Wewe unakata saa moja moja. Usigeuke nyuma na kuirudia dunia na uchafu ambao Mungu amekutoa huko kwa neema na nini? Na huruma zake. Mwanzo 19 mstari wa kwanza hadi wa 18. Mwanzo 19 mstari wa kwanza hadi wa 18. Habari hizi ni habari maarufu. Mwanzo 19 mstari wa kwanza hadi wa ngapi? Wa 18. Ni habari za mke wa Lutu. Mama Lutu jina lake halijatajwa. Huyu mama yeye na mume wake walipata neema kwa sababu malengo ya malaika ilikuwa ni kupiga kiberiti kila mtu. Walipokuja wakafika wakasema, ili tusije tukawa na huruma, tusitembelee yeyote, tukae uwanjani tusubiri kupambazuke tumalize kazi. Kwa wakasimama uwanjani. Lutu kidogo alikuwa na ufahamu kuhusu watu wa rohoni na mambo ya rohoni kwa sababu alikaa na Ibrahim. Sinaelewa Lutu alikuwa anakaa na Ibrahim.
Ndio.
Halafu akatengana kwa sababu ya wingi wa mifugo. Sasa kwa hiyo alikuwa Ibrahim amemfundisha baadhi ya vitu. Yeye ana uwezo wa kumwangalia mtu na akagundua sio mtu. Acha nikupe siri, hata sasa hivi kuna watu wengi unakutana nao sio watu. Sio watu. Sio watu. Aidha ni malaika wa nuru au ni malaika wa giza. Hata hao wanaowasikia wako nyuma ya corona sio watu.
Mm.
Hata Baba Mtakatifu sio mtu yule wa ile dini. Kwa taarifa yako, kile kizee hakifi mpaka Yesu anarudi. Yule ana kazi maalum ya kumfunua mpinga Kristo, hawezi kufa. Ataumwa, sijui amejisikia vibaya, afi. Sio mtu. Kuna watu sio watu. Kama uamini utajua muda sio mrefu.
Mm.
Sasa yeye alikuwa na uwezo Lutu wa kujua watu ambao sio watu. Walipoangalia akasema, hawa sio watu. Akaenda kuongea nao. Kama Ibrahim alivyowaona wanapita akawagundua sio watu. Si mnakumbuka sura ya 18 Ibrahim aligundua sio watu, akawakaribisha wakala kwake, wakatabiri kabisa na kupata mtoto. Na walipotaka kuondoka sasa, tumficheje Ibrahim, tumwambie ukweli. Si unaelewa?
Mm.
Lutu naye alikuwa na uwezo wa kugundua watu wasiokuwa watu. Kama ambavyo unaweza kuwa na rafiki yako mmoja, ndo rafiki yako mnavaaga sare hadi misibani. Kumbe ndo aliye kuroga mitoto yako yote ikaishia la 4, form 4.
Mm.
Ukija kuweka mikono hapo utasikia mimi ni rafiki yake, sitaki watoto wake wasome, nimewazuia wote.
Hapo tayari msiba wameshakuwa kubwa, ishaolewa, waliishia la nne. Alikuwa anawaroga rafiki yako mmoja hivi ambao ulifikiri ni mtu. Wanakuwaga na upendo wale, ni